Hivyo tumeletwa tena jioni njema, jioni ya maombi. Amen.
Amen.
Nawaomba ndugu zangu tusimame ili kwamba tukamshukuru Mungu kwa muda huu. Katika tenzi za rohoni, usinipite we Mwokozi, unisikie. Unapozuru wengine, nami niko hapa. Usinipite Mwokozi,
Unisikie unapozuru wengine, usinipite.
usinipite Mwokozi.
Unisikie unapozuru wengine, usinipite.
E Bwana Yesu, naomba.
Bwana Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Haleluya. E Bwana Yesu,
Bwana Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite.
haleluya. E Bwana Yesu, naomba.
Bwana Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Haleluya. O kiti chako cha rehema,
Nakitazama magoti napiga pale, nisamehewe.
o kiti chako cha rehema.
Nakitazama magoti napiga pale, nisamehewe.
E Bwana Yesu,
Bwana Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite.
haleluya. E Bwana Yesu, naomba.
Bwana Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Haleluya. E Bwana Yesu,
Bwana Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite.
haleluya. E Bwana Yesu, Bwana naomba
Bwana Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite.
asina ya kutegemea,
Ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu.
asina ya kutegemea.
Ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu.
E Bwana Yesu,
Bwana Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite.
haleluya. E Bwana Yesu,
Bwana Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite.
haleluya. E Bwana Yesu,
Bwana Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite.
haleluya. Na ufariji peke yako,
Sina mbinguni wala duniani pote Bwana mwingine.
na ufariji peke yako,
Sina mbinguni wala duniani pote
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa, hii ni siku ya Alhamisi. Mungu wa mwanzilishi amlete hapa mtumishi wake bure. Mienendo yetu ile mienendo yetu tuliyokuwa nayo kwanza ndiyo haikupendeza Mungu. Ndio kila mara unakuta Mungu analeta mtumishi wake hapa kwa yale tuliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yale tuliyokuwa nayo hayakuwa yakiridhisha Mungu. Mungu akagharamika makusudi watu watoke katika ubaya waingie katika wema, waingie katika kutenda haki, waingie katika kutenda yale yapendezayo Mungu, watoke katika ule ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kila siku mtumishi wa Mungu analetwa mbele zetu ili kutusaidia yale ambayo Mungu alichukizwa nayo tangu zamani.
That which God was offended with before.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anamwambia, waambie watu wangu namna hii, waambie watu wangu namna hii, wafundishe watu wangu namna hii, wahubiri watu wangu neno hili.
He tells him, tell my people this, tell my people this, and teach my people this way, and preach to my people this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Mungu anajua sisi tumetoka wapi na tunaenda wapi.
Because God knows where we've come from and where we are going.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo unapokuja katika maombi, kuwa na ule uhuru wa kusikiliza, kusikiliza, kuchukua lile neno ambalo limeletwa katikati yetu, liweke katika moyo wako.
So you've come for prayers, have the freedom to listen, to listen. Then pick that word that has brought in our midst. Put it in your heart.
Chukua hilo neno, liweke katika moyo wako, ndipo litakusaidia na kukuokoa na yale ambayo Mungu hakupendezwa nayo tangu zamani katika maisha yako.
Take the word and put it in your heart. That's the word that will help you and save you from that which God was not pleased with in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hii ni siku ya maombi.
So it's a prayers day.
Mungu ametuleta, na kabla ya maombi Mungu humpa neno mtumishi wake na kutusongeza mbele, kutusongeza mbele, kutusongeza mbele.
God has brought us. And before the prayers, God gives a word to his servants to move us forward, to move us forward, to move us forward.
Akisema twendeni magotini tuombee neno hili, sote twende kwa hilo.
When he says, let's kneel and pray over this, let's all go and pray over that.
Na kama una neno lako umesahau kuliingiza katika maombi, liingize hapo hapo.
And if you have your own matter, your own issue, you've forgotten to pray about it, including the prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu atakusikia.
Amen. And God will hear you.
Haleluya.
Hallelujah.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome, servant of God. Speak to us.
Watu wako tayari hapa, wanataka kusikiliza yale ambayo Mungu amekujalia nayo jioni ya leo.
People are ready here. They want to listen to the word which God has given you this evening.
Karibu sana.
You are most welcome.
Karibu sana.
You are most welcome.
Karibu sana.
You are most welcome.
Amen.
Amen.
Karibu sana.
You are most welcome.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen. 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 Amen.
Umeshinda salama.
Have you had a good day?
Amina. Amina. Amen.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu wetu
We thank the Almighty God
kwa jinsi anavyotupa kuona siku kwa siku,
for the way He gives us to see day after day,
siku kwa siku,
day after day.
wewe na mimi. Basi kuna mwingine haoni hivyo,
You and me. There are those who did not see the day,
siku kwa siku aone kutulia, aone amani, mwingine haoni.
to see the calmness and the peace.
Lakini jana Mungu atujalia kuiona,
But if the Lord has enabled us to see it,
tukafika masaa haya tena.
we've gotten to these hours,
Leo amekujalia, amenijalia kuona asubuhi tena kufika masaa haya.
and today again He has enabled you to see the morning, and we've gotten to these hours.
Ni rehema zake Mungu wa mwanzilishi
It is the mercies of God of
kuona masaa haya ukiwa mzima, ukiwa na amani, Ni rehema zake Mwenyezi Mungu.
seeing these hours, being all right, having peace, It is the mercies of the Almighty God.
Mwingine ametamani hakuona jana, ameamshwa na shida, ana matatizo yanamtoa machozi, ana dhiki mwilini mwake, ameshinda hali kwa raha.
There is one who desired, but he has not seen. He has been woken up with a problem. He has complications. They are making him weep. He has tribulations in his body. He has stayed not peacefully.
Lakini wewe na mimi tumejaliwa, tumeona neema yake mpaka tumefika saa ya leo kama ya jana.
But you and me, been enabled, we've seen his grace, that we've even gotten to this time.
Mwenyezi Mungu wetu amwanzilishi, jina lake litukuzwe, sifa apewe yeye, utukufu apewe yeye, utukufu apewe yeye, utukufu apewe yeye Mungu wetu.
Our Almighty God, let his name be praised. Let us give him praise. Let's give him glory. Let him be given glory. Let glory be given to our God.
Maana yeye amesema iwe na imeshakuwa.
Because he's the one who has commanded it and it has been.
Kama tulivyosoma jana, nani asemaye jambo liwe Bwana asipoliamuru?
As we read yesterday, who says something to happen unless the Lord commands?
Kinywani mwake hutoka mema na mabaya.
From his mouth proceeds good and evil.
Lakini kwako wewe na mimi leo kinywani mwake mmetoka mema.
But to you and me today, good has proceeded from his mouth.
Amekupa kushinda salama, tumefika masaa haya.
He has enabled us to have a good day. We've come to this time.
Tunamwambia Bwana asante.
We ought to tell him thank you.
Mwambia Bwana asante.
We ought to tell him thank you.
Mwambia Bwana asante.
We ought to tell the Lord thank you.
Jaliwe roho ya kuridhika namna hiyo.
Be enabled to have a spirit that is contented with whatever.
Mwingine anaumia roho mchana kutwa,
There is one hurting in his soul the whole day.
lakini kinasema chuo, utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa sana.
But the Bible says, godliness together with contentment is great gain.
Maana duniani hatukuja na kitu, tena hatutatoka na kitu, lakini chakula na nguo tutaridhika na vitu hivi.
Because we came with nothing, and again, we will go without anything. But if we have food and raiment, then we shall be contented with that.
Haleluya!
Hallelujah.
Roho ya kuridhika,
The spirit of contentment.
si kwamba uridhike na mabaya,
Not that you be contented with evil,
lakini yamekuja ufanyeje na Mungu ameyaamuru.
but they have come. What do you do when the Lord has allowed that?
Naridhika hivyo hivyo kwamba Bwana umenipa mema, tena leo umeona ubaya ule uje.
You be contented the same way, knowing God has given me goodness, and today he has allowed this evil to come.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini tunakumbuka ya kwamba yeye anasema hapendezwi na mwanadamu kuteseka.
But we remember that he says he does not afflict willingly.
Kwa hivyo hata kama hapa kuna ubaya, hata kama hakuna mema, tunaamini Bwana si kwamba anapendezwa na haya mabaya.
Truly, even if there is evil here, even if there is no goodness, we believe the Lord is not pleased with this.
Atanipa wema, atanipa wema, atanipa wema, atanipa mema.
He will give me goodness. He will give me goodness. He will give me goodness. He will give me goodness.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata kama ubaya huko, mateso yako, lakini ukikumbuka la Mungu linasema, mimi sipendezwi na mwanadamu kuteseka,
Even if there is evil, there are afflictions. But to remember the word of God that says that I do not afflict man willingly.
japo mhuzunisha nitamrehemu.
Though I cause grief, I will have compassion.
Kwa hivyo ubaya huu utaniondokea, rehema za Mungu zitashuka, nitapona,
Therefore, this evil will go away from me. The mercies of God will descend and I'll be healed.
nitaokolewa na ubaya huu.
And I will be saved from this.
Atakayeniokoa ni nani?
Who will save me?
Ni Bwana Mungu wa.
It is the Lord God of.
Sasa furaha hiyo na kuridhika hivyo na kutulia hivyo na kuridhika hivyo na kutulia hivyo, utaona kesho ubaya huo umeondoka huo.
So that joy and the contentment and being still and being contented. Being still, you'll see that tomorrow that evil goes away.
Haleluya!
Hallelujah.
Ujaliwe tu roho hiyo ya kuridhika hivyo.
Be enabled to have that spirit of contentment.
Si kwamba tusiwe na mali,
Know that we should not own wealth,
lakini hujafikia kuzipata.
but you've not been able to get that.
Sasa hata ukaumia roho na hujazipata,
Even if you hurt in your heart and yet you've not gotten, just be contented.
si heri utulie uridhike. Tusomee Timotheo wa kwanza 6.
Read 1 Timothy 6.
Timotheo wa kwanza mlango wa 6
1 Timothy chapter 6.
mstari wa anza tu mstari wa 3 uteremke hapo chini.
Start from verse 3.
Ndio twaja kusikiliza mafundisho
That's why we come to listen to the teachings
na elimu tulioachiwa na Baba Missionary,
and the doctrine left to us by the founder father,
mafundisho ya Yesu Kristo,
the teachings of Christ Jesus,
kwamba kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake.
that the hindrance to one's good is sin.
Mbona mwanadamu anung'unike
Why should man complain
anapoadhibiwa na Mungu, anaporudiwa na Mungu?
when he's punished by God, when he's reproved by God?
Si kwamba Mungu anapoona una shida
When you see that you have a problem, it's not that he has forsaken you.
amekuacha, anakunyenyekeza.
He He's humbling you that you may seek him,
upate kumtafuta, upate kumrudia.
that you may go back to him.
Ndio hatuendi kwa elimu nyingine,
That's why we go to no other thing.
tunakaa kwa elimu hiyo hiyo
We abide in that doctrine
ya Mungu na ya Yesu Kristo
of God and Jesus Christ
kama ilivyofunuliwa katika mwanzilishi.
as it was revealed in the founder.
Lakini elimu kwamba nyota yako ilipelekwa baharini,
But the doctrine that your star was taken to the lake, the sea, those are foreign doctrines.
hizo ni elimu zingine hizo. Hiyo ni elimu zingine hizo.
Those are foreign doctrines.
Sasa huko baharini itapatwa na nani?
Now in the sea,
Atakayeingia ndani ya bahari mpaka hiyo nyota ichukue tena akuregeshe.
who will get into the sea and take that star back to you?
Haleluya!
Hallelujah.
Sisi tuliaminishwa ya kwamba
We were made to believe that
mabaya ya mtu huwa ni dhambi zake,
evil comes upon one because of his And Jesus came
na Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
to save people from their sins.
Tukiziungama dhambi zetu sisi kwa sisi na kuombeana, Bwana anafanya.
Once we confess our sins amongst ourselves and pray one for another, the Lord does.
Haleluya, Bwana anafanya.
Hallelujah.
Ndio elimu tuliyofundishwa nayo na ndio elimu ya Mungu iliyo hapa ndani.
That is the doctrine that was left to us, and that's the doctrine of God that is here.
Hatusomi elimu ya nyota ilipelekwa baharini
We don't teach of stars being taken to the sea or being taken under the rocks.
au ilipelekwa chini ya miti ya mawe.
No.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tunadumu kwa elimu hiyo.
That is it. We abide in that.
Elimu nyingine nyingine zikija, haya tunaziacha kando, tunashika elimu ya humu
These other foreign doctrines, when they come, we leave them. We hold on to the doctrine of God,
kwamba Yesu alikuja kuokoa watu na dhambi zao.
that Jesus came to save people from their sins.
Hakuja kuokoa wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu
He did not come to save the righteous, but sinners to repentance
na kuziacha.
and to forsake them.
Rehema zake zinashuka kwa mtu kama huyu.
And his mercies come down to such a person.
Tunadumu kwa elimu hiyo, lakini nyingine nyingine,
And we abide in that doctrine. But these other doctrines, hallelujah.
haleluya, ndio weza kuwa humu unashika elimu za huku, elimu ile,
You can be here holding on to other doctrines.
mwisho utafika hujielewi. Sasa sijui
At the end, you will not understand yourself.
unafika hujielewi sasa,
You'll get to a point you'll not be able to understand yourself
maana umeacha elimu ile iliyokuokoa,
because you've left the doctrine that saved you and you are holding to other teachings that are not of the Bible.
umeshika elimu nyingi nyingi zisizo za Biblia ile. Utafika mahali hujielewi, sasa nishike lipi sasa?
You'll get to a point you will not understand what to follow.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tunaona maombi yako Mungu hayaelewi.
That's why you'll find that God does not understand your prayers.
Bwana niokoe, nyota yangu ilienda huku.
That because you've gone this way.
Bwana niregeshe nyota yangu ilichukuliwa ilibwa na nani?
Or tell me who stole my star.
Hata wakusikilizao wanashangaa, na huyu anaombaje?
Even those listening to you are surprised.
Ni wa humu kweli huyu?
How does he pray? Does he really belong here?
Haleluya.
Hallelujah.
Maombi ya kupayuka payuka yasiyo na msingi yanashangaza mwingine anayesikiliza.
Prayers of just speaking things that do not have a foundation. And there's one listening to that.
Tumepiga makoti tuomba pamoja, lakini na huyu maombi yake na ni mtu ameshika elimu nyingi nyingi, ameacha elimu ile ya kweli tuliyoachiwa.
We are kneeling praying together, but her prayers is someone holding to many foreign doctrines. He has forsaken that doctrine of the truth which was left to us.
Tusomee hapo.
Read unto us.
Mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna, wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya na majaji. Watu walioharibika akili zao, walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo imefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
If any man teach otherwise, and consent not to wholesome word, The words of our Lord Jesus Christ, and to the doctrine which is according to godliness, he is proud, knowing nothing, but doting about questions and strifes of words, whereof cometh envy, strife, railings, evil surmisings, perverse disputings of men of corrupt minds, and destitute of the truth, supposing that gain is godliness.
Ngoja mama.
From such withdraw thyself. But godliness with contentment is great gain, for we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. And having food and raiment, let us be therewith content. But they that will be rich fall into temptation and a snare, and into many foolish and hurtful lusts, which drown men in destruction and perdition. For the love of money is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred from the faith, and pierced themselves through with many sorrows.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako wanahangaishwa,
There are those who wonder.
wameiacha kweli ya Mungu,
They have left the truth of God.
na mafundisho ya aina nyingi nyingi
They have many other doctrines that are not of Christ Jesus,
yasiyo ya Kristo Yesu, yatungwayo na akili za wanadamu
that are made by men
kwa tamaa ya fedha.
for the lust of money.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema shina moja la mabaya katika dunia hii ni kupenda fedha.
It says, one root of evil in this world is the love of money.
Mtu kama huyo atafarakana na imani, ataingia chuki,
Such a person will err from the faith. He will get to hatred.
ataingia vita,
He will get to fights.
atakosa kukubali maamuzi ya hapa ambayo yameamuliwa.
He will not accept the decisions that have been decided here.
Hata hasemi hapana, sitaki hiyo,
And he will say, I do not want that.
na kwa sababu yameamulika, hayalengi upande wake kwamba atafaidika,
And because it has been decided, they are not in her interest.
ni mwingine atafaidika.
It is someone else who will benefit.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema hapana, haiwezekani.
That's why he says it's impossible.
Haleluya!
Hallelujah.
Itakuweje mambo kama haya?
How will such things be?
Maana anataka zingekuwa kwake,
Because he wants it would have been his.
kwamba atakayefagia hapa ni huyu, ingekuwa ameambiwa yeye.
That is this one who will sweep here. Now it should be her.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa anapinga, lakini hana sababu za msingi.
So she is opposing,
Nini sasa kwani?
but she has no reasonable grounds.
Hapana, angekuwa mwingine na akaambiwa haya, huyu tunamuondoa, wacha tuweke mwingine.
No, it should have been given to someone else.
Hapana, hizo pia.
And if it's told that we are removing this one and we are replacing with another, he opposes again.
Sasa yeye ajue ni huyu atakayefagia hapa mpaka pale,
He wants to be told it's you who will be sweeping this place and that place.
maana anaona kufagia hapa mpaka pale
Because he feels sweeping from here to there.
na ile faida
Now there's some benefit she'll get.
anapinga, lakini hana msingi.
So she's opposing, but she has no reasonable ground.
Haleluya, haridhiki.
Hallelujah. She's not satisfied.
Lakini anasema Paulo, kuridhika, utauwa pamoja na kuridhika
But Paul says, godliness together with contentment is great gain.
ni faida kubwa sana, maana duniani hatukuja na kitu wala hatutatoka na kitu, lakini tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na mambo haya.
Because we came with nothing, and we shall carry nothing out. But if we have food and raiment, we shall be contented with that.
Amen.
Amen.
Tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na mambo haya.
If we have food and raiment, let's be contented with that.
Ndio uangalie hata ni kwa nyumbani kwenu mjini, una vita na ndugu zako ni nini?
So you should observe, even at home, in your home, you are quarreling with your brothers. What are you quarreling over?
Una vita na mashemeji ni nini?
You are quarreling with in-laws about what?
Una vita na mawifi ni nini?
You are quarreling with your sisters-in-law. Why?
Yale mama jana aliamua, una vita.
Something your mother-in-law has decided, you are fighting that.
Na baba jana aliamua huyu atakuwa hivi na wewe
Something that's been decided by the father-in-law that this one will be done this way.
huyu atalima kule na huyu atalima kule, una vita.
This one will be tilling this side and you will be tilling this side.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni ile faida,
Because of the gain.
huna kuridhika.
You don't have the contentment.
Nataka wewe uwe na fungu kubwa.
You want to have the bigger portion.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana vile vimeamuliwa havitakufaa wewe vya kuridhisha.
Because as it has been decided, it will not benefit you to contentment.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndio twaja kujifunza la Mungu, kila mmoja apime lake.
Therefore, that's why we come to learn the word of God. Everyone to weigh himself.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
So tusomee kuanzia mstari wa 6.
Read unto us from 6.
Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
But godliness with contentment is great gain. For we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. And having food and raiment, let us be therewith content. But they that will be rich fall into temptation and a snare, and into many foolish and hurtful lusts, which drown men in destruction and perdition. For the love of money is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred from the faith, and pierced themselves through with many sorrows.
Ndio Kaini kaua mwenzake,
That's why Cain killed his brother.
ndugu yake Habili.
His brother Abel, he killed him.
Kwa nini?
Why?
Badala yeye kutenda haki,
Instead of doing righteousness,
haki inasema mtolee zaka Mungu kilichonona.
righteousness says you give tithe to God, the fat.
Yeye ni mgumu yeye.
And he was mean.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenzake akichukua vinono akipeleka, yeye anachukua vile vilivyo dhaifu anapeleka.
His brother took the fatted sacrifice, and he took the weak ones.
Akaona mwenzake anabarikiwa, akaona mwenzake anastawi, akaona mwenzake anapata mema,
And his brother was blessed, and the brother prospered, and he found that his brother was getting good.
hakuridhika.
He was not contented.
Anataka apate baraka ambazo anataka avune kuvuna ambako yeye hakupanda.
He wanted to reap, reaping what he did not sow.
Amen.
Amen.
Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
The Bible says whatever one sows, that he will reap.
Mungu hapotoshi haki ya mtu, tulisoma jana.
God does not subvert one's right, we read yesterday.
Hapotoshi haki ya mtu.
He does not subvert one's right.
Mwenyezi Mungu hapotoshi haki ya mtu.
The Lord God to subvert one's right, that he says he will not.
Anasema hataipotosha. Haleluya.
Hallelujah.
Kuipotosha haki ya mtu, Mungu anasema hayo hayamridhishi Mungu.
Subverting one's right, God says that he does not approve.
So tunasema hayo hayamridhishi Mungu.
The Bible says that he does not approve.
So ni kila mmoja akeshe kutenda haki,
So everyone should watch doing righteousness.
akeshe kutenda haki, maana haki ndio inainua taifa,
Watch doing righteousness. Because righteousness exalts a nation.
haki ndiyo inainua taifa.
Righteousness exalts a nation.
Dhambi ni aibu kwa watu wote.
But sin is a reproach to all men.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee
Read
Maombolezo hiyo hiyo, tuna maombolezo siku hizi.
Lamentation. We are lamenting.
Haleluya.
Hallelujah.
3:25.
34:25.
Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutaye. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake.
The Lord is good unto them that wait for him, to the soul that seeketh him. It is good that a man should both hope and quietly wait for the salvation of the Lord. It is good for a man that he bear the yoke of his youth.
Bwana ni mwema
The Lord is good
kwa hao wamngojeao,
unto them that wait for him,
kwa hiyo nafsi inayomtafuta,
to the soul that seeketh him,
inayotarajia wokovu wa Bwana,
that hopes for the salvation of the Lord,
inayomngojea Bwana kwa utulivu.
that waits on the Lord quietly.
Ni mwema kwa wamngojeao Bwana, wakimtafuta, wangojea baraka za Mungu na wamtafuta, wamngoje ukifanya nini?
He is good unto them that wait for him while seeking him. You are waiting on God's blessings. At the same time, what are you doing?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anaonekana kwa wamtafutao
Because he is seen to those who seek him.
ambao wametulia kwa la Mungu.
Those who are quiet in that of God.
Inasema leteni zaka kamili,
That says, bring full tithe.
toe sadaka kwa Mungu.
We give alms to God.
Tuungame dhambi zetu na kuacha.
Confess our sins and forsake them.
Watu ambao wametulia kwa hili hawaondoki, wako pale pale, wanakesha pale pale, wanakesha kwa hilo hilo, hata kuje vita gani, hata kuje upungufu gani, wao wako pale pale.
People who are quiet in this, they do not leave that, they are right in it. They watch in that. They watch in that. Whatever battles come, whatever deficiencies come, they are right in that.
Wana vingi, wako pale pale.
They have much, they are in that.
Kuna upungufu, wako pale pale.
There are shortages, they are doing the same.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawaendi kando, wametulia wakimngoja Bwana kwa la Mungu hilo.
They do not go away. They are quiet, quiet waiting on the Lord in that godliness.
Linasema penda ndugu, tumikie Mungu, hesabu wengine kuwa bora, tuwe watu wa kusameheana, kupendana.
That says, love brethren, serve God, esteem others better, be people forgive one another, and love one another.
Hajui kukosolewa ni nini.
He does not know what it means to be reproved.
Haleluya! Yeye ajualo, ukiona mwanadamu amekutendea baya, huwa si yeye, huwa ni shetani.
Hallelujah. Whatever he knows, when you see man having committed good, actually it is not him but the devil.
Kila mwanadamu ni mzuri.
And every man has shortcomings.
Kiona mtu amekutukana pambavu, jinga, huna maana, ni pepo amepata nafasi ndani yake.
When you see someone insulting you that you are a fool and you are worthless, it is the devil who has found a chance in him.
Sasa ona yule shetani yule yule, huyu mtu ni mzuri, pepo ndio ameingia.
You will see the devil. This person is good, but the devil in him.
Utaona hulaumu watu.
You'll find that you do not blame people.
Unajua huyu ndugu si yeye huyu, ni shetani ndiye ameingia pale ndani.
You know this brother, it is not him. It is the devil that has gotten into him.
Unakemea pepo kule ndani, pepo Mungu kwa jina la Yesu, ambayo umechafua ndugu yule na ambayo umechafua ndugu yule.
Then you rebuke the demon that you've defiled this brother, who has defiled this sister, for him even to abuse me this way.
Hata nitukane hivi, baada ya wewe mwenyewe umejipima, umeona kweli hapa ndani sikufanya muudhi yule,
After having proved yourself, and you've known that truly in you, you've not done something to offend him.
lakini yeye anafanya la kuniudhi.
But he's offending me.
Pamoja na hivyo unasema kule moyoni, Bwana nisamehe kwa niliyoyazungumza,
Together with that, you say in your heart, God forgive me for whatever I've uttered
kwa njia yoyote ile ambayo nimemkwaza Mungu nisamehe.
in any way that has offended this brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Utulie kwa la Mungu.
You be quiet in that of God.
Waweza kufika mahali ukate tamaa, maana wamngoja Mungu huku ukikasirika, huku ukinung'unika.
You can get to a point and despair because you are waiting on God while getting angry, while murmuring.
Haleluya. Huku ukifanya vita.
Hallelujah. While fighting.
Kaini akamngoja Mungu baraka, na ameacha la Mungu hili.
Cain waited on God who blesses, and he had forsaken this word of God.
Kinasema choo lete zaka kamili, yeye anatafuta vile vilivyokonda anapeleka kwa Mungu.
The Bible says, bring full tithe. And he was looking for the lean ones and offering.
Mwenzake yeye ametulia
His brother was quiet
pala Mungu kuchagua vilivyonona na kupelekea Mungu.
in that of God, choosing the fat and offering to God.
Kuna upungufu, anachagua ile iliyonona anapelekea Mungu.
There are deficiencies, he picks the fat and offers.
Ametulia hapo hapo.
He had settled in that.
Akaona mwenzake anabarikiwa na mwenzake ana amani, aliyetulia basi.
And so the brother being blessed, and the brother had peace, the one who was quiet.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwona na baraka ndugu yangu, akaingia uchungu na wivu na chuki.
And he saw that he had the blessings. And he got to bitterness and envy.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu anaonekana kwa wakeshao wakitenda mema, kwa uchache wao, kwa wingi wao, kwa upungufu, kwa vita, hawaachi la Mungu hili.
And God is seen to those who watch, doing good with the little they have, with the much they have, in their deficiencies, in fighting. They do not forsake the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utaona milango imefunguka, mema yamekuja kwa mtu huyu, amani imekuja kwa mtu huyu, maana ametulia.
Tomorrow you'll see that doors have been made, and goodness is coming to that person, and peace comes to that person because he waited quietly.
Tusomee tena hapa, maana ametulia yeye,
Read unto us again. Because he waited quietly,
hashiki mafundisho mengine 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 mengine.
he does not hold to other foreign doctrines.
Amen.
Amen.
Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake.
Haleluya.
Hallelujah. The Lord is good unto them that wait for him, to the soul that seeketh him.
Tusome.
It is good that a man should both hope and quietly wait for the salvation of the Lord.
Amen.
Amen.
Bwana ni mwema kwa wanaomngojea,
The Lord is good unto them that wait for him,
waliotulia.
to those who wait quietly.
Je, wewe unakutulia?
Are you quiet?
Haleluya.
Hallelujah.
Unakutulia nyumbani mwako?
Do you wait quietly back at home?
Hata mume amekunenea sio la kufaa, umetulia ukutii.
Even if the husband speaks ill to you, you are quiet.
Hata mke amefanya sio la kufaa, umetulia ukipenda.
Even if the wife does something ill, you are quiet, loving.
Ukipenda Hata umetoka umeenda kazini Mombasa, umeenda kazini wapi, lakini jioni ukirudi bado unayakufaa nyumba yako.
Loving You've gone out maybe to Mombasa. You've gone to work wherever you've gone. But in the evening when you come back, you still have something to benefit your house.
Uhesabu yale ya asubuhi umejibiwa na mke, umetulia ukipenda.
Do not count whatever was done to you in the morning. You are quiet, loving.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana unajua aliyoyatamka asubuhi yasiyo ya kujenga ni pepo.
Because you know whatever she said in the morning that does not edify. It's the devil who did that.
Na Biblia inasema mpingeni shetani naye atatoroka.
And the Bible says that resist the devil and he will flee.
Msishindwe na ubaya, bali mushinde ubaya kwa wema.
Do not be overcome with evil, but overcome evil with good.
Unatulia ukipenda.
And you are quiet, loving.
Jioni ukija umebeba huku, umebeba huku,
In the evening when you come, you have luggage with you.
unaleta kwa mama nyumbani.
You are bringing to your wife at home.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini asiyetulia, mtu yule amenijibu hivi,
But he who is not quiet, you'll find that when he's answered that way,
utapita hata mkate ni wa kufaa nyumbani, utapita hata mboga ni ya kufaa nyumbani, utapita hata ni kitunguu cha kufaa nyumbani.
he will get a bread maybe something to the shop, and he will not bring something to benefit at home. He will not bring the onions.
Tena wajua kabisa hivi vitu vinahitajika huko hivi,
And again, you know that these things are needed.
na utakuja ulizwa tena, na umetoka kwa vitu hivyo vilivyo rahisi huko,
And you'll come be asked. And you've come where they are sold cheaply.
utakuja Mariakani hapa
You come to Mariakani,
utaulizwa kitunguu iko wapi na mboga iko wapi, na ni usiku.
you'll be asked, where are the onions? And where is the relish?
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho una amani.
Tomorrow you have peace.
Haya, mtu asiyetulia huyu anangoja Bwana amubariki na hatulii kwa la Mungu.
Now one who does not settle, he's waiting for the Lord to bless in him.
Sasa utaona anachelewa baraka mtu kama huyu.
You'll find that he's led to blessings.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu asiyekesha huyu kwa la Mungu huyu,
One who does not watch in that of God.
kesho atasema juzi ndio kulikuwa moto, leo hakuna moto tena.
Tomorrow he'll say, the other day I was hot, today I'm not.
Kumbe ni yeye ameacha la Mungu.
Yet it is him who has forsaken God.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya! Ndio anasema angalia ulipokeaje na ulisikiaje.
Hallelujah. That's why he said, now how did you receive?
Ulifikia baraka mwaka juzi, mwaka jana, ukaona kufanikiwa.
You got to the blessings last year and the other year, so prosperity.
Ulikuwa umetulia vipi kwa la Mungu?
How are you waiting quietly in that of God?
Je, ulikuwa na mashindano kama haya leo ulionayo leo?
Did you have the strife you have today?
Je, ulikuwa na kusita uliko nako leo?
Did you have the strife you are having today?
Maana Yesu hajabadilika yeye.
Because Jesus has not changed.
Ni wewe hujatulia kwa la Mungu.
It is you who is not waiting quietly.
Umeacha kupokea kama jana kama juzi.
You've stopped receiving.
Mungu hapotoshe haki ya mtu.
God does not subvert anyone's right.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapotoshe, anasema hasha Bwana haridhii na kupotosha haki ya mtu.
He does not subvert that, and he does not approve of subversion.
Mungu wa
God of
Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, ambaye ndiye Mungu wa baba missionary,
Abraham, Isaac, and Jacob, who is God of the father missionary, he does not subvert anyone's right.
hapotoshe haki ya mtu. Anasema haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mtu muovu utakuwa juu yake.
He says, the righteousness of the righteous shall be upon them, and the wickedness of the wicked shall be upon him.
Haki ya mwana haitamuua baba, wala ya baba haitaua mwana.
The sin of the father will not kill the son, neither will the sin of the child kill the father.
Haleluya!
Hallelujah.
Mbona sisi ni matajiri sisi jamani,
So then we are very rich.
matajiri wa neno la Mungu,
We are so rich of the word of God,
matajiri wa mafundisho.
rich of the teachings.
Amen.
Amen.
Matajiri wakubwa sana,
We are very rich.
tajiri wa maonyo.
Rich in warnings.
Amen.
Amen.
Nimeongea na dada mwingine yuko huko, sijui ni nchi gani huko,
I've talked to a certain sister, she's far away
mchana wa leo.
this afternoon.
Anasema nilisikia ukishuhudia juzi,
She says, I heard you testifying, and I was very glad.
nikafurahi sana. Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba umetimia miaka 50 katika wokovu.
That you are 50 years in salvation.
Nikasema asante. Kwamba ni mtu akeshe
That one has to watch
kutenda haki.
doing righteousness.
Nimetambua mimi sikeshi kwa lile, sikeshi.
I've known I do not watch in this and that.
Yuko mbali nchi hiyo.
And she's in a foreign country, very far.
Kumbe nikasema huko wako wanasikiliza.
She said, they are there listening.
Hata wewe usiposikiliza, wako wanasikiliza, hata sasa hivi wanasikiliza.
If you do not listen, there are those listening. Even now they are listening.
Tena wao yanaingia kabisa.
And they take it so seriously.
Amen.
Amen.
Akasema nashukuru sana kwa ujumbe huu.
She said, I'm very grateful for that message.
Umeniokoa hata nimefahamu kabisa.
It has saved me, I've discerned.
Sasa najifunza kukesha sasa.
Now I'm learning to watch.
Akasema Mungu akubariki sana, Mungu amwanzilishe.
And I said, may God bless you so much.
Tena uendelee kusikiliza.
And you continue doing that.
Kwa hivyo mlio huko nje mnaosikiliza, Mungu wa mwanzilisha wabariki sana.
You, wherever you are listening, may God of the founder bless you so much.
Tena wabariki sana tena sana tena karibuni.
And may he bless you so much.
Hamusikilizi Mwadzombo, mnasikiliza Yesu Kristo.
You are not listening to Mwadzombo. You are listening to Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mimi na furaha tu.
I'm very happy.
Haleluya.
Hallelujah.
50 jumulisha na 29.
50 plus 9 days.
Naomba Mungu wa mwanzilishi anitie nguvu kuendelea.
I pray to God of the founder to continue strengthening me forward.
Pengine wewe umechoka unasema siku zile ilikuwa moto, leo ni baridi.
Maybe you are tired, you say, those days I was hot, today I'm cold.
Mimi niko moto, hata ni miaka 50 imepita, leo ni siku tena nimeongeza plus 29 siku.
I am hot. It's even 50 years, and I've added some more 9 days.
Wewe kama umepoa endelea kupoa.
Now if you've gone cold, you go cold.
Mimi naendelea kushika moto mimi.
But I'm still hot.
Aliyepoa aendelee na aliye moto aendelee.
Whoever is cold, you be cold. And whoever is hot, you continue being hot.
Lakini nawaomba waliopoa warudi kuwa moto.
But I pray that those who have gone cold, let them become hot.
Uangalie umepoa, ulikuwa moto, ulikuwa unasikia vipi?
You observe. You become cold. How did you used to hear?
Ulikuwa ukionywa unaonyeka, ukifundishwa unafundishika.
You'll be warned and you'll receive warnings. You'll be taught and you'll be teachable.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakesha kupenda ndugu, umeacha upendo wa kwanza, rudi.
You'd watch loving brethren. You've stopped it. The first love, come back.
Haleluya.
Hallelujah.
Rudi ukashike hayo maneno.
Return and uphold to that.
Rudi.
Return.
Rudi.
Return.
Anasema rudi, maana usiporudi na kutubu naja.
He says return. Because if you do not return by repenting, I come.
Hata pale pale palipo na jivu bado lina moto moto, patazima napo pale.
Even where there is still some little warmth, it will go cold.
Maana shetani amezima, hata yuko pale. Wajua kuona umbwa.
Have you ever seen a dog?
Watu wameoka moto makuni mengi, yeye atakaa kando huku, maana joto ni kali.
When people are around the fire with many firewood, you stay aside because it's so hot.
Ninyi mtaota hata mwende mkalale.
And you'll be staying there, you go sleep.
Kadri moto unavyoendelea kuzima, yeye anasonga polepole.
As the fire goes, cools down, it will move.
Akiona baridi inaendelea kuzima, yeye anasonga polepole.
Then he moves closer.
Akiona makaa yanaendelea kuzima, anaendelea polepole.
You see that the fire is cooling down, he comes closer.
Anaendelea asubuhi ukifika, maana moto umezima, yuko hapo kabisa, hapo kwa majivu kabisa.
In the morning when you come, because the fire is cold, he's right there in the ashes.
Basi chunga, usipofanya haraka, yeye shetani anakuja fanya kikao kabisa hapo.
Now beware, if you are not in a hurry, the devil will come and dwell.
Anakuja polepole hivyo.
He's coming slowly.
Usipofanya haraka kuangalia moto ulizima wapi, uongeze kuni.
If you are not in a haste, you see where you are, the fire went cold. Add more fire, add more fire.
Uongeze kuni za kupokea maonyo, uongeze kuni za kuacha uchungu, uongeze kuni za kupenda wa nyumbani mwako, kujifunza kusamehe.
Add by receiving warning. You add the fire by leaving bitterness. You heat up by loving those in your house, learning to forgive.
Maana hata wale unaona wana amani mijini mwao, si kwamba hakuna manyonge, wamejifunza kusameheana.
Because even those you see having peace in their home, it's not that there are no weaknesses, they have learned to forgive and when you see them holding hands on the way,
Wewe ukiona wameshikana mikono njiani, wasema si unaona mtu mke huwa na upendo na mumewe namna ile
when you see what couples love one another like this, there are things that they differ in, but then they forgive one another.
yako ya kukwaruzana, lakini wanakuwasameheana na yaishe, wanashikana mkono.
Then they hold hands.
Wewe ukikwaruzwa wakwaruzika,
You, when you are offended, you get so offended, you cannot forgive.
huna kusamehe tena, wataka uendelee kuwa moto.
And again, you want to continue being hot.
Haleluya!
Hallelujah.
Kikwaruzwa wakwaruzika.
When you are offended, you get angry.
Mimi nilikuwa nikikwaruzwa na kwaruzika,
I'll be offended and I get angry.
basi hata yalikuwa ni ya kukwaruza,
Oh, were they even offensive?
na mimi nilikuwa na pepo
And I had a demon.
hayako hata ya kukwaruza mtu mengi nyumbani mwangu, ambayo yalikuwa yananifanya nikose amani kila siku, mara ni kwe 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 kwe.
They were not as offensive. That were making me lack peace every day. Then now I suffer the attack.
Na huyo ambaye namlaumu ananikwaza, hey, mzima na afya zake.
And the one I was blaming that he was offending me, he was peaceful. She was peaceful.
Maana ni maneno yasiyo na maana yananikwaza kila siku.
Because there were worthless things that were offending me.
Maana nilikuwa na laana isiyokubali kurudiwa tangu kwetu.
Because I had a curse that does not accept to be reproved right from home.
Nilikataa kukosolewa na wazazi.
I refused to be reproved by my parents.
Na anasema Paulo, mkiwa hamna kurudiwa ambako ni fungu la wote, basi ninyi ni wana wa haramu ninyi.
And Paul says, if you cannot be chastised, which are portion for all, then you are bastards.
Mtu hutaki kuambiwa hili sivyo na hivi sivyo, wasema naonewa.
One who does not want to be told that this is not the way, this is not the way. You say, I'm being mistreated.
Ni nchi gani utaenda bila kukosolewa?
Where will you go that will not be corrected?
Wafundishwa watu hawakai hivi, watu hawafagii hivi, mwana we sufuria halioshwi hivi, wasema unaonewa.
You are taught people do not stay this way. People do not sweep this way. And saucepans are not washed this way. You say they are mistreating you.
Dunia ipi utaenda wewe ukose kufundishwa amba unafundishwa?
Where will you go and you will not be taught? You will be taught.
Haya, mtu huyu kesho huyu
Now this person tomorrow,
atakuja tamani mtu kama huyu akumwambia hivyo atamkosa.
you will desire to have someone to teach you, but he will not be there.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Ndio wale wakeshao
So be watchful,
kumngoja Bwana, wakitulia kwa la Mungu hili.
waiting on the Lord, waiting quietly in that of God.
Amen.
Amen.
Ndio mimi leo ni siku ya 50 plus, basi plus hiyo mpaka uregeshe huku 51 plus.
That's why I today, now when you add, then you add to get to 51.
Amen.
Amen.
Mwaka una siku ngapi?
How many days are in a year?
365.
365.
Mnayajua hayo ni?
Do you know that?
Amen.
Amen.
Ni hivyo. Sijasahau hesabu za
I've not forgotten that.
ukiwa ni mwaka mdogo, lakini ukiwa ni mkubwa
If it's a leap year.
usiwe ulienda shule. Amen.
Amen.
Sote tulienda shuleni, kamkumbuke.
We all went to school, don't you remember?
Ambao huwa Januari, Februari ina siku 28, zingine ni sasa ukiwa ni mkubwa siku 365.
Where February has 28 days. Tano.
Haleluya.
Hallelujah. Yeah.
Haya nawafundisha hesabu sasa.
I'm now teaching you mathematics.
Tusomee tena hapa.
Read unto us again.
Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake.
The Lord is good unto them that wait for him, to the soul that seeketh him. It is good that a man should both hope and quietly wait for the salvation of the Lord. It is good for a man that he bear the yoke of his youth.
Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao,
The Lord is good unto them that wait for him,
hao wamtafutao kwa bidii.
those who seek him diligently.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamtafutao,
Those who seek him,
wanaotarajia wokovu wake Bwana, wamngojeao kwa wakitulia huu.
those who hope for his salvation, those who hope and quietly wait.
Wakute kesho wanateta na mwingine,
You find them tomorrow, you'll not find them.
hutawakuta hapo. Uwakute kwa ugomvi na majirani, hutawakuta huko.
You find them striving with neighbors, no.
Uwakute wamezira hata chakula nyumbani mwao, maana mke amemkwaza, hutawakuta.
Find them boycotting food because a wife has offended him, no.
Wametulia kutafuta kwa bidii, kuwa na amani na watu wote.
They wait quietly, seeking diligently to follow peace with all men.
Hawajui kukwazika wao, hawajui kuwa na uchungu na mtu wao.
They do not know what is to be offended. They are not bitter against him.
Na si kwamba ya uchungu hayako, si kwamba hawanenewi ya kuleta uchungu, lakini wametulia kwa kusamehe na kuachilia.
Not that they are not offended. It is not that they are not offended, but they wait quietly, forgiving and pardoning.
Haleluya!
Hallelujah.
Hao ndio Bwana ataonekana kwao kesho, wataendelea kuwa moto.
The Lord shall be seen to them. They will continue being hot.
Haleluya!
Hallelujah.
Na watakula
And they will eat
mema
the good
kwa bidii ya mikono yao.
out of the labor of their hands.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema katika Zaburi 128, heri mtu yule amchaye Bwana,
That's why he says in Psalm 128, blessed is he who fears the Lord.
heri mtu yule amchaye Bwana, ana heri mtu yule amchaye Bwana, ana heri mtu yule amchaye Bwana.
Blessed is he who fears the Lord. Blessed is he who fears the Lord. Blessed is he who fears the Lord.
Tusomee hapo.
Read unto us.
Ana heri mtu yule amchaye Bwana, yule aendaye katika njia zake.
Blessed is he who fears the Lord, who walks in his statutes.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema taabu ya mikono yake mtu yule ataila, takuwa heri kwake
He says the labor of his hands, he shall eat. He shall be happy,
na mema yatakuweko.
and it shall be well with him.
Awe wataka heri
Now you want the blessedness,
na mikono yako hutabiki kutenda haki.
and you do not labor with your hands to do righteousness.
Wataka ule mema na mikono yako hutabiki kutenda haki.
You want to eat good, and yet your hands do not labor doing righteousness.
Mara umeacha kutenda haki, wafanya mabaya.
You stop doing righteousness.
Anasema mtu kama yule atakuwa heri na kwake kwema.
He says, such a person will be blessed and he will be happy.
Mtu anayejitabisha kwa mikono yake atakula mema kwa mikono yake.
Someone who labors with his hands.
Tusomee hapo,
Read unto us.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema.
endelea.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao viumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone heri ya Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli.
Basi
Blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in his ways. For thou shalt eat the labor of thine hands. Happy shalt thou be, and it shall be well with thee. Thy wife shall be as a fruitful vine by the sides of thine house, thy children like olive plants round about thy table. Behold, that thus shall the man be blessed that feareth the Lord. The Lord shall bless thee out of Zion, and thou shalt see the good of Jerusalem all the days of thy life. Yea, thou shalt see thy children's children, and peace upon Israel.
heri mtu yule amchaye Bwana,
Blessed is everyone that feareth the Lord,
aendaye katika njia yake.
that walks in his ways.
Taabu ya mikono yake hakika ataila,
The labor of your hands you shall eat.
utakuwa heri na kwako kwema.
Happy shalt thou be, and it shall be well with thee.
Wangoja heri katika shamba lako, katika mifugo yako, kwa nyumba yako, na hutabiki.
You are waiting for the blessings in your farm, in your livestock, and you do not labor.
Watu wakitoa vyao wasema mimi changu hapana.
When people give, you withhold yours.
Watakuta kile kilichokonda unatoa kama Kaini.
You look for the lean one and offer like Cain.
Amekataa kutabika huyu, anaona hasara kutolea Mungu,
He had refused to labor. He feels like losing when he gives to God.
huku anataka ale tabu za mikono yake.
And he wants to eat the labor of his hands.
Kweli Mungu anasema hapotoshi haki ya mtu, na kweli yeye hapotoshi haki ya mtu.
Truly, God says he cannot subvert one's right. And truly, he does not subvert anyone's right.
Ukitenda mema utapata mema, na ukifanya mabaya haki yako atakupa Mungu ni mabaya.
When you do good, you'll get good. And when you do evil, your right, he'll give you evil.
Yeye hapotoshi haki ya mtu.
He does not subvert anyone's right.
Na stahili mema atakuletea mema,
You deserve goodness, he will bring it to you.
na ukifanya mabaya ataleta mabaya, maana yeye hapotoshi haki ya mtu.
You do evil, destruction will come. Because he does not subvert anyone's right.
Ndio anasema mwanadamu ananung'unika
That's why he says, why does man complain when he is punished for his sins?
ajapopata mabaya kwa dhambi zake. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Mungu akamwambia Kaini, mbona umejaa wivu?
God told Cain, why are you full of envy?
Ungetenda mema, si Bwana angekuwa upande wako?
You could have done good and the Lord will be on your side.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Basi
That is it.
ujaliwe Mkristo, umunyonge, lakini kwa uchache wako, kwa uchache wa kujua ya Mungu, lakini yale uliyojua uwezeshwe kuyatia kwa matendo.
Be enabled. You are weak, but with the little you have, knowing that God, knowing you be enabled to practice that.
Ukeshe kwa yale machache uyajue kuyatia kwa matendo.
You watch with the little you have, putting into practice.
Kornelio hajui mengi, akaitwa mwenye haki, maana anajua kuwapa watu sadaka na kuomba Mungu.
Cornelius did not know a lot. He was called righteous because he knew how to give people alms and praying unto God.
Akaongezewa kujua yaliyo zaidi.
And it was increased for him.
Mungu akamwona huyu, nikamuongezea haki zaidi,
That when I increased the righteousness,
kweli ingine zaidi ataishika huyu.
another truth, he will hold to that.
Maana ikiwa hii chache ameishika, ijapo ni taifa nyonge, lakini ameshika hii elimu chache niliyompa,
Because if he has upheld the little, though it's a weak nation, but he's holding to the little knowledge I've given him, giving people alms and prayers, giving people alms and prayers, giving people alms and prayers.
kuwapa watu sadaka na maombi, kuwapa watu sadaka na maombi, kuwapa watu sadaka na maombi. Tuma watu Yafa, kuna mtu atakuja kuambia la kufanya lingine,
Send people to Joppa. There's one who will come to tell you what to do because he's seeking God.
maana anamtafuta Mungu huyu.
Mungu akamwona ni mwaminifu, anamtafuta Bwana Mungu, maana yale aliyofundishwa yale kwamba mtu wa Mungu, ili Mungu muone, ni uwe mtu mwenye matendo mema.
God saw him to be faithful. He was seeking the Lord God. Because whatever he was taught, that a man of God, for you to see God, you have to be one of good deeds.
Kuwapa watu sadaka ni matendo mema, na uwe muombaji.
Giving people alms are good deeds. And you be prayerful.
Akashika hayo, akashika hayo, akashika hayo, akawa na haki kwa hayo,
And he held to that. He held to that. He upheld that. And he was found righteous.
mpaka yakafika ukumbusho juu.
It was a remembrance in heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
Ikawa ukumbusho juu.
It was remembrance in heaven.
Mungu akamwambia Kornelio, sadaka zako na maombi yako yasiyokoma, kwa sababu umetulia kwa hayo maombi na kuwapa watu sadaka.
And God told him, Cornelius, your alms and your prayers, fervent prayers, because you are quiet in that, prayers and giving people alms.
Haya, wacha nikutume tena uje waambiwe mengine sasa, uje waambiwe mengine zaidi ya kukufanya zile baraka wataka na ule uzima utakao na ile imani ambayo waona hujaifikia, ili uifikie.
Now let me send you again. You'll be told some other more things to make you the blessings you want and the life you want and the peace you should have gotten to, for you to get to that.
Kuna mengine ya Mungu ambayo atakana uyajue, alafu uendelee utulie kwa hayo nayo.
There are some other words of God that you should know. Then you wait quietly in that.
Sasa nifanyeje?
So what do I do?
Tuma watu Yafa wakaite mtu anaitwa Simon mtengenezaji wa ngozi.
Send people to Joppa. They called someone called Simon. Okay.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili nikuongezee mengine.
For me to add you some more.
Aliye nacho huongezewa, na yule ambaye hana hata kile alichonacho hunyang'anywa.
Whoever has will be added. And whoever has not, even whatever he has will be taken away.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi Simon mtu wa Mungu akaja, Petro akaja,
So the man of God came, Peter came,
akaambiwa, we usiseme
and he was told, do not say
kwamba huyo ni najisi, huyo ni chombo kiteule huyo.
that you are defiled. He's a vessel, a chosen vessel.
Haleluya!
Hallelujah.
Oh, mimi tangu kuzaliwa sijakula vitu kama hivi.
Oh, from birth, I've never eaten such.
Kaambiwa enda, huyo ni chombo kiteule.
He was told, you go. You are a chosen vessel.
Akasema ndiyo saa, maana asemaye ni Bwana Yesu.
And he said, yes, sir. Because whoever is saved is the Lord Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Petro akaenda
And Peter went.
akasema karibu.
You are welcome.
Akasema nimetumwa na Bwana nije kwako.
I've been sent by the Lord to you.
Ni kweli niliona maono mimi na nikatumwa kwamba nitume watu katika nyumba ya.
It's true, I saw a vision. And I was that I sent people to that house.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema nimekuja sasa.
He said, now I've come.
Ulikuwa wasemaje?
What were you saying?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ili uongezewe mema, ili uongezewe amani, ili uongezewe maarifa na hekima kwa njia zako.
For you to be added some more good, for you to be added peace, for you to be added knowledge and wisdom in your ways.
Una mengi unafundishwa, si uyashike kwanza.
There are many things you are taught. Why can't you uphold that?
Shetani ni muongo, tena ni baba wa uongo.
The devil is a liar and he's a father of lies.
Umkatae kwa jina la Yesu.
You should refuse him in the name of Jesus.
Ukionywa huwa unaonywa ufikie, uhekimike.
When you are warned, it's because you are being directed.
Na ukifundishwa huwa unafundishwa ili uhekimike.
And when you are taught, it's because you want to get the knowledge.
Anayekuonya huwa anakutakia mema.
The one who is warning you is wishing you good.
Mimi sikuinuka mtu wa kusifiwa hapa.
I never grew up being praised.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio onyo la mwisho, bomu hiyo ilikuwa bomu ya mwisho, na ilikuwa mtihani wa mwisho huo.
So the last warning,
Sasa
and that was the last test.
kama nitaweza niokoke.
If I would pass that, then I be saved.
Huyu Mungu amekuwa shetani, ende zake afanye.
This Rimba has become the devil. Go your way.
Mzee Munga, utasema mimi naenda Mwanguda kuokoka ni basi.
You say, I'm going. It's the end.
Basi ndivyo nilivyoambiwa mimi.
That is what I was told. Okay?
Shetani mwenyewe kabisa.
He has become the devil.
Na ukifungua huu moyo wangu, vile navyosikia kufanya kazi ya Mungu wa mwanzilishi huyu,
And if you open my heart, there I feel like working for God of the founder.
sijafikia uzima kamili, lakini nasikia kumshukuru Mungu kwa uzima nilio nao.
I've not gotten to perfect healing, but I thank God for the life.
Nasikia kabisa sina kwa kuenda, ni hapa hapa.
I feel like I have no other place to go but here.
Sasa niende wapi?
So where do I go?
Haleluya.
Hallelujah.
Naambiwa hivyo na hapa moyoni hamuna kuenda.
I'm being told that, but in my heart, there was nothing like going.
Ndio nasikia nitafanya kazi ya Mungu, kama ni kuzikwa na lazima nizikwe hapa hapa.
I felt like I'll do God's work. If it's being buried, I'll be buried here.
Na nimefikia hapo, ndio naambiwa toka hapa, wewe umekuwa shetani.
And I had gotten to that point. Then that's the time I was told, you leave this place.
Mzee Baya, utasema kama watemei, lakini mimi Bwana
Elder Baya. He'll say, liwe liwalo. But the Lord enabled me.
akanijalia kufundishika,
He enabled me to be teachable.
na nilikuwa sijafikia kufundishika hivi.
And I had not attained that.
Bwana Mungu wa mwanzilishi akanijalia
The Lord God of the founder enabled me.
Akanijalia kuchukuliana na onyo hilo, kuchukuliana na kuonywa huko, kumbe ndiyo nafikia baraka za Mungu sasa.
He enabled me to accept that, to agree with the warning. Then that's where I was getting to the blessings of God.
Nyumba ni makaratasi, kumbe ndiyo itakuja kuwa nyumba ya kudumu.
A polythene covered house come to a permanent house.
Na shetani alikuwa anaona, haleluya, alikuwa anaona huyu anaenda kutoboa huyu, baraka ndizo zile, nyumba nzuri ndio ile, maana amevumilia, amekiri Yesu ni Bwana, amekiri nitapata, na kweli huyu anaenda kupata huyu.
And the devil was seeing that. Hallelujah. Seeing that this one is about to make it. Blessings are there. And there is a good house because he's patient and he has confessed Jesus is Lord. He has confessed I will get. And truly he's about to get.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kuna kitu hapa ndani kitamnyima kupata, na kitu hicho ile kitoke ni onyo hili, ili akamilike.
But there's something in him that can hinder. And for that thing to come out, it is through a warning.
Sasa anastahili onyo hili.
For him to be complete, now he needs to be warned.
Bwana Mungu wa mwanzilishi akanijalia kusikia mtu wa Mungu, kuona ananipenda.
The Lord God of the founder enabled me to listen to the man of God, seeing that he loves me.
Onyo lake hilo ni pendo, wacha niende, ndio akirudia hivyo nitajua ni kwa sababu kweli amemini business kwamba haya.
His warnings because he loves me. Let me go. If he repeats, I will know now he means it.
Nimuulize sasa niende wapi?
Now I'll ask him, now where do I go?
Nilikuwa tayari mwambie mimi sina kwa kuenda,
I was ready to tell him I have no place to go.
mimi chagua mistiri, msimamizi wa kazi hizi, hata kama ni mtoto mdogo, mimi nitakuwa nyuma yake, ili ukiomba
I choose a foreman, want to be in charge of these works, even if it will be a young child, I will work under him so that when you pray,
nami niwe humo ndani.
I too to be among them.
Nilikuwa naenda kumwambia hivyo mimi.
And I was going to tell him that
Nimekubali kweli nimekuwa shetani.
I have accepted I'm Satan.
Sasa naenda kumwambia chagua mistiri wa kazi hizi zote, maana zifanya kwa shukurani ya uponyaji na Mungu kunirehemu.
So I was going to tell him that choose a foreman to be in charge of the work, because I'm doing them as thanksgiving for the mercies and the healing.
Nimechelewa mema, mimi sio, nataka tu rehema za Mungu wa mwanzilishi.
I've been led to goodness, but I just want the mercies of God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kukawa kuna pepo hapa ndani wa kutaka sifa, amefanya, oh, ni yeye amefanya, na vikawa kinyume kabisa.
But there was something in me wanting to be praised that he's the one who did. It is him who did. And it was totally contrary.
Kila akisimama anasifu wengine.
Whenever he stands, he praises other people.
Ndio Mungu akaangalia kiburi hiki hakitoki bila onyo hili.
So God looked, this pride cannot go away unless through this warning.
Nami namshukuru Bwana Mungu wa mwanzilishi, akanijalia kutii, akanijalia kukubali, na nikamwendea asubuhi, nikamwambia ni kweli mimi nimekuwa shetani, sasa wewe chagua misitiri, toto mdogo yoyote utakayeona, mtu yoyote, bora kazi zinafanywa nami nitafanywa hivyo.
And I thank God of the founder. He enabled me to obey. He enabled me to accept. And I went to him in the morning. I told him, it's true, I become the devil. Now choose a foreman, even a young child that you will choose. Provided the work is being done, I'll be doing also.
Maana kule kuitwa msitiri sio ndio utapata baraka, na kule kuitwa sijui nani sio kubarikiwa, lakini kule kutenda haki na kule kufanya kazi hizo kwa amani na kule kuhesabu wengine bora na tabu za mikono yako, haleluya,
Because even if I'm a foreman, that does not guarantee that I'll get the blessing. I being called so-and-so will not get me blessings, but it's doing righteousness and doing those works peacefully and esteeming others better. The labor of your hands. Hallelujah.
ndio kutakufanya ukule mema ya nchi.
That's what will make you eat the good of the land.
Si yale majina makubwa makubwa, yale majina makubwa makubwa, bishop, sijui dikoni, sijui pastor mkubwa na viti vikubwa vikubwa.
Not those big titles. The big titles, bishop or deacon or great pastor, and those big chairs.
Ni tabu ya mikono yako.
It is the labor of your hand.
Je, unaweza kuvumiliana na mkeo?
Can you be patient with your wife?
Haleluya.
Hallelujah.
Kukaa hapa jukwani sio kuokoka,
Being here on the altar does not mean salvation,
ni tabu ya mikono yako.
but the labor of your hands.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, unaweza kusamea kukoseaye?
Can you forgive he who wrongs you?
Je, unaweza kuachilia mtu ambaye ana neno lisilo la kuachiliwa?
Can you pardon someone who does not deserve to be pardoned?
Amen.
Amen.
Anasema tabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema.
He says, the labor of your hands, truly you shall eat. You will be blessed, and it shall be well with you.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
Your wife shall be like a fruitful vine by the side of the house.
Oh, nitakuwa na nyumba yenye vyumba kumbe, na wakati huo nimepanga.
So you'll have a house with rooms. And that time I had rented.
Lakini nikawa nikisoma hapo, oh, kwa hivyo nitakuwa na nyumba yenye vyumba.
But whenever I read that place, so you'll have a house with rooms.
Oh, asante.
Thank you.
Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
There is power, wonder-working power.
Asante kwa nyumba ya kudumu.
Thank you for a permanent house.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
There is power, wonder-working power.
Asante kwa nyumba ya kudumu.
Thank you for a permanent house.
Niko kwa makaratasi mimi naimba.
And I'm in a polythene covered house, and I would sing.
Naona nyumba ya kudumu ndio ile inakuja.
And I see the permanent house coming.
Lakini tabu za mikono uwe nazo.
But the labor of my hands.
Nikilala hata nimekesha na asma, niko hapa nikitumika kwa Mungu.
Whenever I sleep, I've suffered asthma, but in the morning I come here.
Amen.
Amen.
Watu wakitoa vyao vingi, nami changu kichache niko humo humo ndani.
When people give their much, I too with the little I give.
Tusomee tena hiyo Zaburi tuende tukaone.
Read unto us again Psalms.
Wewe wataka tu wasema kuna upendeleo, kuna upendeleo, kuna upendeleo.
You say there is favoritism, there is favoritism.
Upendeleo huko eh.
Yes, there is favoritism.
Apotoshe haki ya mtu yeye.
He does not subvert anyone's right.
Wataka apotoshe haki yako ya mabaya, maana hutendi mema.
You want to subvert the right of evil because you are not doing that.
Sasa upewe mema na haki yako ni mabaya.
You be given good, yet you deserve evil.
Yeye hapotoshe haki ya mtu yeye.
He does not subvert anyone's right.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo tena.
Read unto us.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Tabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao. Amani ikae na Israeli.
Blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in his ways. For thou shalt eat the labor of thine hands. Happy shalt thou be, and it shall be well with thee. Thy wife shall be as a fruitful vine by the sides of thine house, thy children like olive plants round about thy table. Behold, that thus shall the man be blessed that feareth the Lord. The Lord shall bless thee out of Zion, and thou shalt see the good of Jerusalem all the days of thy life. Yea, thou shalt see thy children's children, and peace upon Israel.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely,
Nilikuwa nikisoma hapo napata nguvu.
I'll read this place and be encouraged.
Maana neno la Mungu ukisoma huwa ni Mungu anaongea na wewe.
When you read the word of God, it's God speaking to you.
Ni Mungu anaongea na wewe.
It's God speaking to you.
Anasema ukinicha mimi utakuwa heri katika mimi.
He says, when you fear me, you will be blessed.
Na ukitabika kwa mikono yako utakula haki yako kwa mikono yako.
And when you labor with your hands, you will eat the labor of your hands.
Ni Mungu anaongea na wewe, anaongea na mimi.
It's God speaking to you and speaking to me.
Utakula tabu ya mikono yako Rimba.
You will eat the labor of your hands, Rimba.
Wacha kunungunika.
Stop murmuring.
Haleluya. Wacha kusema kuna upendeleo.
Hallelujah. Don't say there is favoritism.
Ili ule mema una tabu gani?
For you to eat the good of the land, what do you have?
Haleluya.
Hallelujah.
Katikati ya majirani watabika vipi?
In the midst of neighbors, how do you labor?
Ndio umetoa zaka na sadaka, umependeza Mungu.
Yes, you've given tithe and alms, you pleased God.
Na wanadamu nao je, unawapendeza?
And to men, what are you doing to them?
Maana Yesu mwenyewe alikuwa katika kimo na hekima, akipendeza Mungu pamoja na wanadamu.
Because Jesus himself grew in stature and wisdom, pleasing God together with men.
Ndio watoa zaka kubwa kubwa, lakini na huyu mwanadamu naye huyu mwanadamu lake ni mkate.
Yes, you are giving great things, but your fellow man needs bread.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasema hiyo maneno haina maana.
You say, oh, what's that?
So long mimi nimetoa zaka kubwa.
Provided I've given tithe.
Ana huyu mwanadamu naye huyu.
But your fellow man.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma Luka 2:52 kinasema chuo Yesu alikuwa akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu.
When you read Luke 2:52, the Bible says Jesus grew, pleasing God together with men.
Haleluya.
Hallelujah.
Umetoa zaka, umetoa shukurani, sadaka kubwa ni sawa.
You've given tithe, you've given thanksgiving, and great tithe, it's okay.
Hapa kuna jirani analala njaa, anataka kilo ya sukari.
But there's a neighbor sleeping hungry, and he needs a kilo of sugar.
Anasema hayo ni maneno madogo madogo tu, hayo madogo.
You say those are petty things.
Haleluya.
Hallelujah.
Utende hayo, pendeze Mungu na wanadamu pia nao.
You do that, you please God and men also.
Maana utajichimbia kaburi mwenyewe.
Because you won't dig your own grave.
Hao ndio watapiga magoti hao.
It is these people who will kneel.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakisema amestahili huyu na amestahili huyu na amestahili huyu na amestahili huyu na amestahili huyu.
Saying that this one deserves, and he deserves, and he deserves, he deserves. This one deserves.
Mungu na wanadamu.
God and men. Okay?
Mwataka tukeshe leo hapa.
You want to stay overnight here.
Mtasoma wenyewe hiyo Luka 2:52.
You read yourself.
Au umeipata wasomee.
Or you found it.
Read.
Soma.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Ni hapo hapo.
And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa katika hekima na kimo
He increased in wisdom and stature, in favor of God and man.
akimpendeza Mungu na wanadamu.
Wewe unakwaza watu na kuudhi watu, lakini wasema mimi nimetolea Mungu zaka kubwa, hata nimejenga kanisa.
You offend people, you annoy people, but you say, I've offered to God.
Ndio, ni sawa, umependeza wanadamu, hiyo ni kupendeza watu, lakini Mungu anaangalia pia huko majirani huko.
I've even built a church. It's okay, you've pleased God. But God sees even to the neighbors.
Angaa hodi hapa, mkate ndio huo.
At least I knock here, here is bread.
Amen.
Amen.
Matendo mema, sadaka, kuwapa watu sadaka.
Good works. Alms. Giving people alms.
Maana wanadamu lao ni kula na kunywa
Because what man needs is to eat and drink and to put on.
na kuvaa. Utaona unapiga magoti, huyo fulani, huyo muweke.
You find that he needs that so and so bless him.
Amelala kitandani.
He's sleeping on a bed.
Mungu muokoe.
Oh, God save him.
Mungu. Maana hao ndio waombaji hao,
Because they are the intercessors.
kwa sababu wameshiba.
Because they are filled.
Utaona wanakupigia magoti hata waseme haleluya.
Father, they kneel and pray for you. Hallelujah.
Mmoja akajengea watu sinagogi.
One built a synagogue for people.
Ukisoma Luka 7,
When you read Luke 7,
mtumwa wake akawa mgonjwa na ametenda matendo kupenda watu.
and his servant was sick, and he had done deeds of loving people.
Akasikia habari za Yesu, akatuma wazee wa Wayahudi waende kumuita Bwana Yesu.
And he heard about Jesus, and he sent the Jewish elders to go.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakamwendea Bwana Yesu akamwambia, amestahili huyu, mtendee hivi, uende ukamponyee mtumwa wake, maana amelipenda taifa letu, alitujengea kanisa.
They went to Jesus and told him, this one deserves you, do this for him. You go and heal his servant, because he has loved our nation. He has built us a church.
Hata leo hatunyeshewi tena.
Even today we are not rained on.
Tulikuwa tuko ndani ya makaratasi, leo mvua ikinyesha tunafanya kusikia hii soko.
We were in the polythene covered. Today when it rains, we just hear about that.
Ilikuwa hata hatuendi kanisani na watoto wetu, maana wakinyeshewa watashikwa baridi.
We could not go to church without children, because when it rains on them, they'll get the cold.
Lakini leo tunaenda nao, Mungu amuweke.
But today we go there, let God preserve him.
Mtumwa wake ni mgonjwa, ametutuma tukuite ukamponye, huyo amestahili.
His servant sick, he has sent us to call you, you heal for him because he deserves good works to people.
Matendo mema kwa watu. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Hapo mtasoma wenyewe homework.
You read on your own. That's your homework.
Haleluya.
Hallelujah.
Dorcas
Dorcas,
ni mjane, mjane
she was a widow. A widow.
yeye ndiye wa kusaidiwa, lakini anaokoka kwa matendo yake ya kupenda watu, kushona kanzu kanisani.
She was the one to be helped. But she saved because of her works, of loving people, making raiment in the church.
Amen.
Amen.
Haya, leo amekufa.
Today she's dead.
Watu hao ndio walifanya juhudi,
These same people, they are the ones.
watu ndio walipiga magoti na kuomba,
It is the people who knelt and prayed.
maana amekufa, ataenda kuita mhubiri wake.
Because she was dead, how could she call the preacher?
Wakamuosha, wakamweka juu orofani hapo, akasema huyu si wa kuweka kaburini huyu.
They washed her and put her in the upper chamber. We cannot put her in the grave.
Matendo yake yale aliyotufanyia yale, tukamuite Petero kwanza, mwalimu wetu.
The work she did to us. Let's call Peter first.
Yeye akisema chimbeni, tutachimba,
If we say that we dig the grave,
lakini hapana,
but no.
matendo ya mtu yanazungumza.
Work speaks.
Petro akaja, watu wanalia, hii kwani mwalia nini?
Then Peter came. People were weeping. Why are you weeping?
Sema hizi kanzu hizi, hata sanduku hili ni yeye.
It's because of these robes. And even this is the one who,
Hata mimi nilikuwa natembea miguu mtupu, kanda mbili alinipa yeye.
and she's the one who gave me the shoes.
Mwanangu alikuwa hana karo, akamsaidia.
I did not have school fees, he gave me.
Siku moja alikuwa karibu nilale njaa, akaniletea mkate.
One day I was about to sleep hungry and she brought me bread.
Amestahili huyu.
She is worthy.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Petro akasema tokeni nje, maana yeye naye amesikia mdeni kabisa.
And Peter said, you go out. Because he was also feeling indebted.
Mtu mwenye matendo haya,
Now, such a person with these works.
tokeni nje.
Now you go out.
Dorcas, amka!
And Dorcas, arise.
Akafungua macho.
And she rose.
Huu. Hata wewe utafungua macho,
You too will open your eyes.
hata wewe utafungua macho.
You too will open your eyes.
Hata wewe ile shida yako si kitu.
Your problem is nothing.
Rudi kutulia, kukesha, kutenda haki.
You wait quietly and watch and doing what is right.
Matendo mema kwa wanadamu na kwa Mungu, kupendeza Mungu na wanadamu.
Good works to men and to God. Pleasing God and men also.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi sije tukakesha leo, lakini hata hivyo tumekesha tayari, kumekucha sasa.
That is it. Let's not stay here over. But we've already watched. Now it's dawn.
Na kwa sababu kumekucha, haya twendeni kuomba sasa.
And because it has dawned, let's now go pray.
Barua ziko hapa, wandugu na wadada wameleta, wana shida mbalimbali, wametuletea sisi tukeshe kuwaombea shida zao hizi ziwaondokee.
Requests are here. Sisters and brothers have brought them. They have different problems. They are brought for us to watch. We pray for them over these problems. They go away from them.
Hatujui ni shida gani ziko hapa, zingine ziko pale, ni tabu hizo ziko pale.
We do not know what problems they are. Some are here, there are others there. Those are problems.
Mungu awaokoe na tabu hizo, awaponye na tabu hizo.
God to save them from those problems and heal them from those problems.
Amen.
Amen.
Mungu awaokoe na awaponye na tabu hizo walizo nazo, awatimizie haja za mioyo yao na awaponye haja za mioyo yao,
God to save them and heal them from those problems they have and fulfill unto them their heart desires and heal them of their heart desires,
wafikie mema ya Mungu.
that they get to the good of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama wewe ulivyofikia mema ya Mungu, maana kuna watu waliomba, baba missionary na mama mwanzilishi na wandugu na wadada.
As you go to the good of God, because there are people who prayed, the founder father and the founder mother, sisters and brothers.
Ndio maana tuko hapa, maana watu waliomba kama leo.
That's why we are here, because there are people who prayed.
Ndio mimi nikaokolewa kutoka kwetu, nikasikia aenda Mariakani, ndugu akaja akanishuhudia.
That's why I was saved right from our home. I felt like go to Mariakani. A brother came and testified to me.
Haleluya, haleluya
Hallelujah. Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Kwa hivyo tuombeni Mungu hawa wapewe haja za mioyo yao.
So let's pray to God. This one's to be granted their heart desires.
Tena Mungu awajalie watu wake
Again, God, to enable his people,
ambao wameacha upendo wa kwanza, hata wanasikia kupoa.
those who have forsaken the first love, they have even gone cold.
Bwana awaregeshee kupokea kule kwa kwanza
The Lord to restore to them the first receiving that brought them blessings, and the first hearing
kuliko waletea baraka, na kusikia kule kwa kwanza kuliko wafanya wawe na imani.
that made them have faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana awaregeshee wakubwa kwa wadogo
The Lord to restore to them the young and the old,
kupokea kule kwa kwanza na kusikia kule kwa kwanza kuliko wafanya hata wafikie kupona,
to receive the way they used to, and the first hearing that made them be healed and see miracles.
hata waone muujiza, na leo hawaoni tena.
And today they can no longer see them because the devil has taken away the receiving from them and the first hearing.
Maana shetani amewanyang'anya kupokea kule kwa kwanza na kusikia kule kwa kwanza, amewanyang'anya kule kukesha kwa kwanza.
He has denied them the watching.
Bwana aregeshe kwa kanisa lake.
The Lord to restore that to his church.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila kule kutosikia ambako shetani alikutia ndani ya watu wa Mungu, hata leo wanajihisi wamekuwa baridi.
The lack of receiving that the devil has brought in God's people. Today they feel they have become cold.
Bwana Mungu wao mwanzilishi aturegeshe kupokea kule kwa kwanza na kusikia kule kwa kwanza kuliko tufanya tuone miujiza, tuone baraka.
The Lord God of the founder to restore to us the first receiving we had and the first hearing that made us to see miracles, to see blessings.
Aregeshe ndani ya moyo wa kila mwaminie Bwana Yesu
God to restore in everyone's hearts,
kote makanisani kule.
in everywhere in the churches.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Bwana atafanya,
And the Lord will do,
maana alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
because he said, ask, it shall be given you, knock, it shall be opened, seek, you will find.
Atafanya Bwana.
He will do it.
Hilo tuliombee kwa bidii sana.
Let's pray for that diligently.
Hatukufundishwa kwenda kwa magesti
We were not taught to go to the guest houses or to go to infidelity.
wala kwenda kwa mpango ya kando. Ni watu wameacha kupokea hao.
It is because people have stopped receiving.
Sivyo mwanzilishi alivyotufundisha.
That is not what the founder taught us.
Amen.
Amen.
Shetani amepata nafasi hapa.
The devil has found a chance.
Hatukufundishwa kuchukiana.
We were not taught to hate one another.
Tuliona kupona, maana tulifundishwa kupendana, tulifundishwa kusameheana,
We were healed because we loved one another. We were taught to forgive one another.
tukafundishwa kuachilia.
And we were taught to pardon.
Bwana atupe kukesha kwa hayo,
The Lord to enable us watching that
turegeshee kupokea hayo
and to restore us to receive.
na kusikia kwa kwanza.
And the first hearing, again our Lord,
Tena Bwana Mungu wetu, ombi letu tuliloachiwa na baba mwenda zake Emmanuel Kea Mzungu, Bwana atuokoe na kila neno sio la kufaa, kila sio la kufaa, mijini, barabarani, kila mahali, ni mashuleni,
our prayer that was left to us by the late Emmanuel Mzungu, the Lord to save us from all not worthy, all not worthy, in the homes, on the roads, everywhere, in schools,
katika nchi zote, kila neno sio la kufaa ndani ya kanisa lake, kila sio la kufaa, Bwana atuokoe nalo.
in all the nations, everything not worthy, inside his church, all not worthy, the Lord to save us from it.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na Bwana atafanya kwa jina lake tukufu.
And the Lord will do that in the name of Jesus.
Mungu wa mwanzia atafanya kwa jina lake tukufu.
God of the founder will do that in the name of Jesus.
Na kama una lako tia hapo ndani,
If you have your own issue, include in the prayers.
Na Mungu wetu ataonekana kwa jina lake.
And our God will be seen. Hallelujah.
Watu wasiosahau Mungu wao,
People who do not forget their God.
wanaohusika, watu wahusike.
Those who are concerned. People to be concerned.
Mungu awabariki kazi za mikono yao.
God to bless the work of their hands.
Kila watiapo mikono, Bwana awabariki watu wake, makazini mwao, biasharani mwao, masokoni mwao, ni viazi karai, ni vitumbua wanapika.
Wherever they put their hands, God to bless their people in their works, in their businesses, in their markets, be it selling fried potatoes, selling fried potatoes.
Abariki wateja waonekane kwa kila biashara za kila aina.
God to bless them by getting customers in every kind of business.
Maana kufanikiwa kwa watu wa Mungu ndio kufanikiwa kwa kazi za Mungu.
Because the prosperity of God's people is the prosperity of God's work.
Pige magoti tumuombeni Mungu wetu.
Let's kneel and pray to God.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kuturehemu kufika
for having mercy on us. We've gotten that far at this time.
saa hii. Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini Bwana ametimiza
We believe the Lord has fulfilled that,
kila dai ambayo tumeliomba.
every request that we've asked for.
Maana ni yeye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa,
Because he's the one who said that ask it shall be given you, knock it shall be opened, and seek you will find.
na tafuteni mtaona. Na yeye akisema amesema.
And when he says, he means it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nimekuambia ukisoma Biblia huwa ni Mungu anasema hivyo.
That's why I've told you, when you read the Bible, it's God speaking to you.
So unapopiga goti
So whenever you kneel,
na hakika hiyo kwamba amesikia,
you have the certainty that he has heard.
Kinasema vitakuwa vyako.
And says it shall be yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Vitaa.
It shall.
Havijakuwa, lakini vitaa,
They have not yet been, but they shall.
Madamu umeamini.
Provided you've believed.
Na imani inakuja kwa kusikia.
And faith comes by hearing.
Ndio kinasema kusikia kwa kwanza, hata ukapata imani na ya kupona maradhi makubwa.
Say that the first hearing, that you even got faith, and you are healed of your diseases.
Je, kusikia huko uko nako
That hearing, do you still have it?
na kupokea kwa kwanza ulivyopokea la Mungu, nasema toa zaka, shukurani, nini, ukapokea, uwezo ukaja wa kutenda, maana apokeaye anapewa uwezo.
And that receiving, the way you receive the word of God, that says give tithe, thanksgiving, and you receive. And the power came to do it. Because he who receives is given the power.
Je, bado waendelea kupokea?
Do you still continue receiving?
Basi
That is it.
na waomba tusimame, je tukarudi kuhubiri tena hapa.
Let's stand.
Amen.
Amen.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close the service with the word of prayer.
Mungu wa missionary, Mungu wa kazi katika mtumishi wako Bwana, na kushukuru kwa ajili ya upendeleo wa ajabu ambao umetukirimia sisi waja wako katika jioni ya leo. Asante kwa ajili ya kule kutukusanya mbele zako katika mtumishi wako ili tukapate kusikia na kupokea kutoka kwako, e Mwokozi. Asante kwa ajili ya kwamba yote ambayo tumekulilia katika jioni ya leo Bwana umesikia, nikiamini Mwokozi unaenda kutimiza kulingana na jinsi vile ambavyo tumetaka kutoka kwako. Asante kwa ajili ya kwamba Bwana umetupa kusikia na kupokea kutoka kwako. Nenda ukapate kumbariki mtumishi wako Bwana, ili katika yote ambayo Bwana anatutakia tukapate kuyapokea, kwa sababu Bwana umempa kunena kwa bidii iliyo nyingi na mifano iliyo mingi, e Mwokozi. Nenda ukapate kumbariki jinsi vile ambavyo inatokea mema. Mungu wa mwanzilishi ukapate kumbariki yeye pamoja na familia yake. Usiache nyumba ya mtumishi wako Missionary Mzee Elisha, kwa sababu kwa ajili ya nyumba hiyo tunapata kusikia na kupokea kutoka kwa mtumishi wako mengi ambayo unampa kukumbuka. Nenda ukapate kuibariki basi nyumba hiyo, kuliko mdogo kuliko mkubwa, usiache. Asante Yesu mwana Mungu aliye hai, kwa sababu naamini Bwana tumeanza ibada mikononi mwako na saa hii tunairudisha mikononi mwako. Nenda ukapate kutufumua kwa amani, Yesu mwana Mungu aliye hai, kuliko mdogo kuliko mkubwa, ukapate kumpeleka kwa amani jinsi umetuleta kwa amani, ukapate kutufumua kwa amani. Nashukuru mwana Mungu aliye juu, nikijua hakika umesikia na kisha umetenda, kwa sababu kutenda kutimiza hiyo ni kazi yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo ule Bwana mkombozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu wetu atubariki sana sana sana.
Now God bless us so much.
Amen.